Lakini niseme kwa dhati kwamba mimi nimefurahi sana. Naona Kenyatta ananipigia. Kumbe ameshapiga mara nyingi hapo. Maneno nayo ni matamu, saa nyingine unasahau. Halo.
Mheshimiwa Rais,
Ndio.
habari yako ndugu yangu?
Nzuri bana, mzigo umeshafika hapa.
Pole, nilikuwa nimeingia kwa mkutano kidogo nikawacha simu kando.
Aha, basi mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante.
Dada yangu Monica ameshashusha mzigo hapa wote.
Ameushusha.
Mzigo wote nimeuangalia hapa na ninaiona ni vyenyewe kabisa.
Asante, asante, asante.
Kwa
Tulisema ya kwamba mali ya wananchi wetu lazima irudi kwa wananchi wetu.
sawa kabisa.
Halo,
Alo, endelea, wanakushangilia watu hapa, maneno mazuri uliyozungumza.
asante sana. Na sisi
Hebu mumshangilie tena Mheshimiwa Uhuru.
tumesema sisi ya kwamba tunataka kuhakikisha ya kwamba yale ambaye wananchi wametupatia imani yao, kutupatia uongozi, sisi yetu ni kuhakikisha tumetenda haki na tumelinda mali ya wananchi wetu, na mali hiyo iende kutujengea mahospitali, mabarabara, mashule, kuunganisha watu wetu kwa stima. Walaghai hawa hawana nafasi katika nchi zetu tena.
Safi kabisa.
Na mimi ndugu yangu nasema tuendelee kushirikiana namna hiyo. Kenya na Tanzania, vile tulisema, hatuna mpaka, sisi ni kitu kimoja, na lazima tuendelee kuwa kitu kimoja, tusaidiane mpaka tumalize umaskini katika nchi zetu.
Asante sana.
Kwa hayo machache, mimi nasema Mungu abariki ndugu yangu, abariki Watanzania wote, tuendelee na uhusiano mwema, tuendelee na ujirani wetu, na vile tulisema tukiwa Chato, Mungu akusaidia wewe, mtu anajitafutia marafiki, lakini Mungu ndio anakuchagulia jirani. Mungu ametuchagua tuwe pamoja, lazima tuendelee pamoja.
Asante sana. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana kwa maneno mazuri. Undugu wa Kenya na Tanzania uko pale pale. Kamwe hapatatokea mtu wa kututenganisha. Tutaendelea kupendana mpaka maendeleo ya Wakenya na Watanzania yaweze kupatikana. Fedha hizi tunazozikusanya na hii dhahabu, nilikuwa nawaambia Watanzania, tungekuwa sisi watu wabaya, hii dhahabu wewe ungeikata huko huko moja kwa moja,
Si hivyo?
na hizi noti wala zisingekuja hapa karibu milioni 500. Na ndio maana ninawaambia Rais Uhuru Kenyatta ana moyo wa kizalendo, anawapenda Wakenya, anawapenda Watanzania. Na mimi nikawa ninachomekea, nikawa nawaambia, na mimi ningekuwa mbaya tungezungumza kwa sirisiri, hizi hela wasingeziona Watanzania. Tungekata tukagawana polepole, wangebaki kuandika kwenye magazeti, lakini hela imeliwa. Lakini ni upendo wa pekee wa wananchi wetu wa Kenya na wa Tanzania, ndio maana tumezitoa hizi hadharani. Wameziona Watanzania na Wakenya wote kwamba mali imerudi. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, Wale wanaofanyaga mabaya ambao ni Wakenya ambao wanafanya huko wanakimbilia huku. Hey. Kuanzia sasa wasifanye.
Ni shamte makuni, shamte makuni
Tutawarudisha kwa nguvu na watashughulikiwa kikamilifu. Na mimi nakushukuru sana wale wanaofanya mabaya huku Tanzania na wanakimbilia Kenya, unawashughulikia kikamilifu.
kabisa.
Lakini la mwisho ambalo nataka niliseme, nataka uwapongeze sana vyombo vya ulinzi na usalama vya Kenya kwa sababu hii mali ilitokea Tanzania, haikushikwa na vyombo vya ulinzi vya Tanzania.
Ndio,
Ilipofika Kenya ikashikwa. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama vya Kenya vinavyoshughulikia hii mali ya wizi wanajituma kikamilifu. Nitataka
asante.
fikisha shukrani zangu na pongezi kwa waliohusika wote. Nitatafuta zawadi kwa niaba ya Watanzania.
Zitafika, zitafika, zitafika.
Nitatafuta zawadi kwa niaba ya Watanzania ili
Hizo pongezi na hongera zitafika,
asante sana. Na kama wana mbinu zingine wanazozitumia wawafundishe wenzao wa Tanzania.
ndio tuhakikishe ya kwamba hawa watu ambao wananyanyasa wananchi wetu hawana nafasi katika nchi zetu.
Asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba nikupe makamu wa rais akusalimu hapa.
Asante.
Makamu wa Rais, njoo usalimiane nao.
Kaka, hali yako? Kaka, hali yako?
Mimi nipo dadangu, habari yako?
Safi safi safi. Sikukuona AU.
Sisi pia tuko wema na nimefurahi ya kwamba mmepokea mali yenu,
Ndiyo,
na vile nimemhakikishia ndugu yangu hapo,
ndiyo, ndiyo,
ujue ya kwamba sisi kama serikali ya Kenya na Wakenya,
ndiyo.
jukumu letu ni kulinda wananchi wetu na kulinda mali yao.
Tunakushukuru sana kaka, tunakushukuru sana.
Wakati wananchi wetu walitupatia imani yao na wakatupatia uongozi,
Ndiyo, ndiyo.
hawakutupatia sisi twende tukajinoneshe na mabibi zetu na mabwana zetu na watoto zetu.
Ni kweli kaka, ni kweli.
Walitupatia hiyo jukumu ndio tulinde masilahi yao
Ndiyo.
na tuhakikishe ya kwamba tumeinua hali yao ya maisha, na hivyo ndivyo tutafanya,
Sawa sawa kaka, nakushukuru.
si ni hivyo?
Sawa sawa kaka, Mungu akubariki.
Na nyinyi pia na shukuru na tuendelee na huo uhusiano mwema.
Sawa sawa kaka, tupo pamoja.
Asante sana.
Asante sana, Mungu akubariki.
Mheshimiwa Rais,
Ndio,
ninashukuru sana ulivyomtuma Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje.
ndio.
Mbali ya kuwa ni mzuri, lakini anachapa kazi na anawakilisha vizuri. Anawakilisha vizuri Kenya.
Wewe wachana na huyo, arudi nyumbani hapa. Nitakutumia wewe.
Haya Mheshimiwa Rais, nimekusikia, asante sana.
Mungu akubariki na akulinde ndugu yangu.
Haya, asante sana, tunakushukuru sana. Mumshangilie Mheshimiwa Rais Kenyatta. Kenyatta oye! Uhuru Kenyatta oye! Kenya oye! Tanzania oye! Ndugu yangu, rafiki yangu, nakushukuru sana, nisalimie mama huko na wote.
Nitawasalimia wote na wewe pia unifanyie hivyo hivyo.
Haya, asante sana Mheshimiwa Rais.
Mungu aendelee kuwalinda.
Na wewe akubariki sana.
Amina.
Jamani, ndugu zangu, mengi yamezungumzwa na Mheshimiwa Rais, mengi tumezungumza hapa. Nipende kuwashukuru tena sana kwa kazi hii kubwa. Nimeambiwa ndugu zetu wa Kenya wamekuja na kifaa kwa ajili ya kuconfirm hii dhahabu. Itachukua muda gani? 12, 2 minutes. Kwa hiyo kile kifaa kiingie kwa ajili ya kuconfirm hapa, na hii ni vizuri kwa sababu tusije tukaiingiza huku Tanzania alafu tukaja tukaikuta ni tofauti. Kwa hiyo mmefanya vizuri kuja kwa ajili ya confirmation, lakini mkiwa mnaendelea kufanya confirmation, nimuite Profesa Mruma yupo na Profesa mwenyekiti wa Profesa nani huyo Kikura yupo. Haya, mje hapa watakapokuwa wanaendelea kuconfirm pamoja na waziri wa madini. Lakini waziri wa madini, labda kama kuna chochote wakati wakiendelea kuconfirm hii dhahabu, unaweza ukaja ukasema lolote. Nawashukuru sana ndugu zangu, asanteni sana. Karibu. Ninaomba Mheshimiwa Waziri unifikishie tena shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais, viongozi wote wa Kenya na kwa Wakenya wote. Nataka uwahakikishie Wakenya kwamba undugu wetu wa Kenya na Tanzania uko pale na utadumu milele na milele. Tuna historia nao, hauwezi ukabadilika. Na napenda pia niwapongeze sana viongozi wa sheria wakiongozwa na DPP, mwanasheria, kwa kazi kubwa mliyofanya. Endeleeni kufanya hivyo, shirikianeni na wanasheria wetu. Lakini pia nampongeza DPP na wataalamu wake wengine, ninafahamu wako hapa, ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri kwa maslahi ya taifa hili. Mungu awasimamie na aendelee kuwatunza. Nimeambiwa leo lazima nikurudishe, lakini nilikuwa naambiwa leo unapumzika kusudi uondoke kesho, lakini nina uhakika utapata muda tena siku nyingine wa kuja kuitembelea Tanzania, na hasa kwa sababu umeshamkaribisha Kabudi, na mimi nitajitahidi Kabudi nimpe siku moja, kwa sababu akilala huko asikae siku zote huko. Ninawashukuru sana, asanteni sana waziri.